Swali baada ya swala kuna karamu kidogo ambayo chairman wetu ametutayarishia. Mwenyezi Mungu inshallah amjaze kila la kheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tunaswali saa ngapi? Kamili. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalam ala sayyidil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa habibina Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kusema kweli sikujiandaa kwamba nitazungumza, lakini huwa ni kawaida mashekhe zangu hawa wakiniona kwa ile husni dhani yao, basi na mimi huwa lazima nizungumze japo mawili matatu. Je, tunayafanya haya mambo tunayatoa wapi? Je, yana asili? Na ikiwa hayana asili, kwa nini tunayafanya? Na ikiwa yana asili, kwa nini tuyakatae? Katika usomi kuna kaida ya bid'iyat. Bid'a, kuna masail mursala katika ilmu al-usul. Haya ni mambo yako, ukiweza kurejelea fani hiyo utajua kusihi kwa kufanywa mambo haya na kutosihi kwake, ikiwa tunataka ule hakika au tunataka kuijua haki. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema kila kitu kina moyo, na moyo wa Qur'ani ni suratu Yasin. Kisha akasema tena mahali pengine, Yasin lima quri'a lah, unapata fadhila au kuitikiwa na Mwenyezi Mungu maombi yako kusoma suratu Yasin kwa nia unaoitilia ile suratu Yasin, ili Mwenyezi Mungu akuitikie mambo yako. Tula al-umr, hakuna anayekataa kuwa na umri mrefu. Watu walikuwa na umri wa miaka 40 na miaka 50 na miaka 60, lakini kwao kwamba walitambua kadhia ya Mwenyezi Mungu, ikawa kwao ni miaka mirefu na ni umri mrefu. Kwa hiyo hiyo michache, a'maru ummati baina 60 wa 70 kama qala alayhi salatu wasallam, umri wa umma wangu kati ya 60 na miaka 70. Sasa tunasoma Yasin ya kwanza inakuwa ya tula umri, sio? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi yake aliyozungumza akasema, khatabana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam khutbatan wajilat minha alqulub wa dharafat minha aluyun faqulna ya Rasul Allah kaannaha khutba muwaddi'a faawsina qala usikum bitaqwallahi azza wa jalla was-sam'i wat-ta'a wa in ta'ammara alaykum 'abdun fa innahu man ya'ishu minkum fasayara ikhtilafan kathira. Innahu man ya'ishu minkum, katika maneno yake khutba iliathiri sana katika hajjatul wida.
Yule ambaye Mwenyezi Mungu atakumkundulia umri wake atakuja kuona mambo mengi tofauti katika akhir zamani. Kama tunavyosema, zamani hazibadiliki. Nuibu zamanana wala aibu fina. Watoto siku hizi bwana, watoto.com. Wakati huu bwana na wakati mwingine sio wakati. Sasa kuna tofauti gani katika nyakati? Sasa twaomba umri tawil, na katika umri tawil twaomba tupase husnul khatima inda almaut. Mtume sallallahu alaihi wa sallam alimwambia mmoja katika masahaba, unaporuzukiwa umri mrefu huwa umefanikiwa katika dunia, lau utatumia umri ule katika kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sasa twamuomba Mwenyezi Mungu umri mrefu, na ikiwa tushakadiriwa, Mwenyezi Mungu ashakadiria umri wako fulani atakufa ni wakati fulani, sisi tuna haja gani ya kujisumbua? Lakini tujiulize swali hapo hapo, je, wewe, mimi na wewe tuwajua umri wetu tuliokadiriwa ni vipi? Naam, hatujui. Sasa twamuomba Mwenyezi Mungu, je, kuna uwezekano? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, la yaruddu alqadaa illa ad-du'a, hakuna kitu kenye kuregesha qadari. Mwenyezi Mungu amekuandikia namna fulani, basi dua inaweza kubadilisha ile qadari ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ye Mwenyezi Mungu si mwenyewe alikwambia ud'uni astajib lakum wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib ujibu da'wata ad-da'i idha da'an. Sasa hapa takatufahamu katika ilmu al-aqida kuna ilmu al-kitab na kuna kitu kinaitwa ummul kitab. Tumeoma hapa katika ombi kila tunapomaliza Yasini, ikiwa ya Rabbi umeniandikia katika ummul kitab. Sasa kuna kitu kaitwa lauhu al-mahf, kuna na kitu kingine ni lauh al-mahfuz. Sasa kitu kikiwa kimeandikwa kwenye lauhi al-mahw, al-mahw maana yake ni kufuta. Kuna uwezekano Mwenyezi Mungu akafuta akakibadilisha kwa maombi yako akaiweka katika lauh al-mahfuz. Lahu al-mahw na lauh al-mahfuz, bal huwa Qur'anun majidun fi lawhin mahfuz. Katika ummul kitab Mwenyezi Mungu asema katika suratu Ar-Ra'd, yamhu Allahu ma yasha'u wa yuthbit wa indahu ummul kitab. Mwisho katika suratu Ar-Ra'd hiyo hiyo Mwenyezi Mungu asema wa yaqulu alladhina kafaru lasta mursala qul kafa billahi shahidan baini wa bainakum wa man indahu ilmul kitab, sio ummul kitab. Sasa haya ni mambo yatakatu yafahamu. Kwa hivyo la yaruddu alqadar illa ad-du'a, kama hivi tunavyofanya, tunaomba Mwenyezi Mungu atupe umri tawil, atuwafikie katika taa yake subhanahu wa ta'ala. Ya pili tunaomba dua gani? Raful bala, sio? Nani katika sisi anapenda mitihani ya Mwenyezi Mungu? Hakuna anayetaka mitihani. Ndio katika mitihani lazima usubiri. Ndio kaitwa subira. Subiri ni utungu, lazima usubiri, lakini hakuna anayotaka mitihani au balaa za Mwenyezi Mungu zimfikie. Mtume katika maombi yake mara nyingi akikithirisha kumwomba Mwenyezi Mungu ampe afya.
Amwapushie na mitihani, kwa sababu mitihani lazima ije na hakuna njia. Wala nabluwannakum bishai'in min alkhawfi walju' wa naqsin min alamwali walanfusi wathamarat wabashiris sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi inna ilayhi rajiun ulaika alayhim salawatun min rabbihim wa rahmah wa ulaika humul muhtadun. Kwa hivyo tumuombe Mwenyezi Mungu atuondoshee balaa, na kila siku tuona mitihani na balaa kila mmoja, na hakuna ambaye hana mitihani, asokuwa hili ana lile, mitihani sampuli mbalimbali. Kwa hivyo tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuondoshee balaa. Na la mwisho, alistighna'u 'anil nas. Yaqul Sayyidina Ali karrama Allahu wajha, at-taqwa arba, uchaji wa Mwenyezi Mungu ni mambo manne. La kwanza, al-khawfu min al-jalil, kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. La pili, wal-amalu bit-tanzil, na kuitumia Qur'an. La tatu, al-qanaa bil-qalil, kukinai kwa kichache alichokupa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nani katika sisi hatamani kuwa na uwezo mkubwa ajisimamie mambo yake ya kila kitu? Bali mwanadamu unapotoka kwenda kuomba huwa basi tu umekosa budi, huna budi na kujidhalilisha, na pengine hutaki fulani akuone uingia mahali fulani au uingia ofisi ya fulani. Mbona usiingie kifua mbele tu kiparwanja? Kwa sababu ile ni madhila, na uenda kutaka msaada pengine upate na pengine usipate. Sasa kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuepushia ila ile kuomba watu ovyo ovyo ni katika matlaba ya mwanadamu anayotaka, na muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kada al-faqr an yakuna kufra, watu kufikiwa na hali wakajitoa uhai kwa ajili ya hali hii. Ana maisha, hawezi kuwasomesha watoto, watoto nalia njaa, na kwenda kuomba hawezi, ni mtu na nguvu zake, na kibarua hajapata na atafuta. Leo uko nyumbani alhamdulillah, wapigwa na upepo wa feni au AC na kadhalika, hata habari huna. Kwa sababu nini? Mwenyezi Mungu amekupa cha kuweza kujitosha bila kutaka msaada wa mtu mwingine. Kwa hivyo katika fadhail. Kisha nyakati tunasema Mwenyezi Mungu ameiweka Lailatul Qadr katika Ramadhani, lakini ameiweka nisfi min Shaaban iko paruanja kama baadhi ya hadithi ambazo zimesomwa. Na hii kufadhilisha baadhi ya mambo si tatizo. Ramadhani ina utukufu, imewekwa Lailatul Qadri na Lailatul Nisf min Shaaban. Kabla ya kufika Ramadhani tujiandae na Shaaban, kwa kwamba Shaabani kuna nisfu min Shaaban na kule kuna Lailatul Qadr. Kwa hivyo tujiandae kuanzia huko. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akifunga siku ya Jumatatu na Alhamisi. Alipoulizwa kwa nini wafunga siku hizi mbili, kuna wiki kuna siku saba, akasema ama ile Jumatatu fa yawmun wulidtu fihi, ndio siku niliyozaliwa, kwa hivyo nafunga. Na siku ya Alhamisi akasema ni siku ambayo yuradhu fihi al-amal, amali hunyanyuliwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mimi napenda amali zangu pia zinyanyuliwe nikiwa nimefunga, na ni siku ya Alhamisi. Je, siku nyingine amali hazinyanyuliwi? Na utaratibu huu tuliowekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuwekea sisi waja wake, Mwenyezi Mungu anakutubia kulingana na kadri ya uwezo wetu. Kuna kitu kingine pia, bitajalli al-azam. Hii tajalli al-azam ni kitu gani? Na kila mmoja aweza kuipata hii tajalli al-azam. Katika nafahati kubwa ni katika hizo tajalli al-azam, na katika siku ambazo mmoja hupatikana nisfu min Shaaban, fiha yufraku kullu amrin hakim. Baadhi wanazuoni wasema inna anzalnahu fi lailatin mubaraka Baadhi yao wanasema Lailatul Nisf min Shaaban. Kwa hivyo kuna kufanana kule, kuna Lailatul Qadr fihi yufraku kullu amrin hakim, budget. Na ndio utaona utawala ulimwenguni kote kuna siku ya budget day. Baadhi yao fanya miezi mara mbili kwa mwaka, baadhi yao hata hapa kwetu nafikiri moja inafanywa June kama sijakosea. Makadirio yale ya mwaka, matumizi ya pesa iliyoingia na ilivyotumika na kilichobakia. Haya kozi hizi tutatukua sisi kutoka kwenye Qur'an, lakini tumewatia wengine wanafanyia kazi. Sasa atajalli al-azam ni kitu gani? Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Nabii Musa alipotaka kumuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimwambia nini? Rabbi arini anzur ilayk, qala lan tarani walakin انظر ila aljabal fa in istaqarra makana fasawfa tarani. Baadaye ilikuwa nini aya? Falamma tajalla liljabal, التجلي الأعظم، فلما تجلى للجبل جعله دكان وخر موسى صعقا. Musa hapo hapo akapomoka. Ndio kasema katika zile adhkar, katika zile nafahat. Niliwahi kuzungumza mahali katika munasaba mmoja, nafikiri Sheikh alikuwako. Una hali unaweza kuleta dhikri inapofikiwa na hali fulani, kiwango fulani, ukajikuta huko katika ulimwengu huu, au pengine ila hadi ya kuweza kuzimia. Haya yametokana na mambo yapo Qur'an imezungumza, falamma tajalla liljabal ja'alahu dakkan wa kharra Musa sa'iqa. Kamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hadha bitajalli al-azam. Lakini sote tutaweza kujua tajalli al-azam, na ikiwa hujui, sio kwamba kitu sijui kwamba hakuna. Tuna tabia ile udhaifu, hasa sisi tulab ilm. Kuna kadha kadha bana, hadithi hiyo hakuna, hizo ni Israiliyat. Sheikh, laqad hafidhta shay'an wa ghaba anka shay. Sio kwamba mimi mwalimu hapa nazungumza natoa hotuba, sio najua kila kitu. Kuna baadhi ya mambo chungu mzima pengine mwanafunzi tena wa klasi ya chini akawa anajua na mimi sijui, wala si aibu, wala hakuna aibu kwa mwanadamu kusema la adri, lakini kukata qat'an hakuna hadithi hiyo, hata ulete vitabu gani? Kwani umepitia vitabu vyote vya hadithi shekhe? Huwezi kutanganya kila kitu ukaweza kujua kila kitu. Wewe bitajalli al-azam ina maana yake kusoma hapa na kuhusisha nisfi Shaaban kama Mtume alihusisha siku Alhamisi, imesema hapa, kwani hakuna siku nyingine? Siku ya Juma ni ashraf, lakini mbona hapa asema amali hupandishwa siku ya nini? Kwa hivyo kupandishwa budget, kila mmoja huwa ana hamu amlekee Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa sababu kuzitafuta nafahati kama hizi, na tuwe na maandalizi ya kutosha ili ya kupokea mwezi wa Ramadhani, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufikishe kwa salama kwa salimini, tuufunge na ziwe amali zetu pamoja na siku hizi kwa maombi haya, kwa vipindi hivi vitakatifu. Mwenyezi Mungu atutanganye katika nafahati zake na katika baraka zake Rabbil Alamina, na kila mwenye matakwa yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amkubalie, kila mwenye matatizo Mwenyezi Mungu amuondoshe, waliokuwa wagonjwa hospitalini, majumbani, Mwenyezi Mungu awaponye magonjwa yao inshallah, walioko masafarini Mwenyezi Mungu awaregeshe salama wakiwa safari zao wamefaulu inshallah ya Rabbal Alamin. Ambaye hana mke na ataka kuoa Mwenyezi Mungu ampe mke wa kheri. Ambaye hajaolewa Mwenyezi Mungu ampe mke wa kheri. Ambaye hutamani watoto hajapata watoto Mwenyezi Mungu ampe watoto wa kheri. Ambaye amepata watoto wa kiume anatamani watoto wa kike Mwenyezi Mungu vile vile ampe watoto wa kike wa kheri. Aliyokuwa na wa kike bila wa kiume Mwenyezi Mungu atamanishie inshallah, wazawijuhum dhukranan wa inasa wayajalu liman yasha waqima. Lakini tumuombe Mwenyezi Mungu kwa baraka ya vikao kama hivi na visomo kama hizi na Yasin lima quria lahu na dua takatifu na zilizokuwa nzito nzito, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Samahani nimekuchukulia wakati zaidi. Wajazakum alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wal afwa minkum.
Ahsanta, shukran, jazakallahu khairan.